يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. ويقول عليه الصلاة والسلام: من أطاعني كلكم تدخلون الجنة إلا من أبى. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena, kwa taufiki na majaliwa yake Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, tumejaliwa kuweza kuhudhuria hapa miongoni mwa nyumba ama nyumba hii tukufu, miongoni mwa nyumba anazozipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na aliyejaliwa kuja hapa ni taufiki, sio uwezo wake. Na yule aliyebaki ataka maombi, kuombewa na Allah au kuombewa na waja wa Allah, ili aweze kuona mwangaza ilikoko, ili aweze kufuata mwangaza ule. Tumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, alladhi qala al-bakhil man dhukirtu indah falam yusalli alayya. Mtume wetu huyo aliyesema kwamba mtu bakhili, mchoyo, ni yule ambaye anatajwa mbele yake na asiniswalie mimi. Tumtakia rahma na amani. Kumswalia ndio hiyo maana yake, kumswalia ni kutaka rahma na amani kwake yeye sallallahu alaihi wasallam. Kila moja au kilichoko na mwanzo akikosi kuwa na mwisho. Aliyezaliwa ufa na aliyekufa hufika siku ya mwisho kuhesabiwa amali yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kifo ndio mwisho wa maisha. Maisha yamegawanyika mara tatu: hayatu dunyawiya wa hayatu barzakhia wa hayatu ukhrawiya. Maisha ya dunia hapa, na maisha ya pili ni kaburini, na maisha ya tatu ni akhera. Kwa hivyo baada ya mtu kufariki, hatusemi wacha aende apumzike, bado kuna mtihani iliyoko kaburini pale. Ndio maana tunasema maisha ni mara tatu. Sisi sio kama wengine wanasema rest in peace, nenda upumzike. Hakuna kupumzika mpaka mtu aende kuulizwa tena mengine kwenye maisha ya pili, hayatu barzakhia, maisha ya kaburini pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum, je, akifa au kauawa mnarudi nyuma ya visigino vyenu, yani mnaritaji, mnawacha Uislamu. Na hii aya ilishuka kwa baadhi ya watu walioritadi, wanakumbushwa kwamba iwapo mtume yuko hai au mayitan, amefariki, Uislamu unaendelea mbele. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqibikum. Kuna mitume wengi waliopita walishafariki, na sio Muhammad alayhi salam akiondoka duniani kwamba ndio Uislamu umekatika. Dini itaendelea na maisha yataendelea mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan rasul mayyit, alifariki, lakini Uislamu unaendelea na maamrisho yake aliyoamrisha akiwa hai inaendelea, mayitan au hayyan, ikiwa yuko hai au yuko amefariki, matendo yake yanazidi kuendelea. Mada yangu leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa mada nilikuwa nikizungumza katika wale walikuwa wakisikiza hapa dhuhuri na alasiri, tukimizana kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka kwamba tuko kwenye Rabiul Awwal, Ndio mwezi alizaliwa kama tunavyoelezwa. Lazima tujue Mtume sallallahu alaihi wasallam sio leo tu au si mwezi huu peke yake, lakini wengi mara nyingi hugutuka kwenye usingizi kuona kwamba Mtume atakiwa kupendwa tu katika mwezi huu peke yake, lakini Mtume atakiwa apendwe wakati wowote. Sikiliza, na tutatoa mifano mbalimbali alivyopendwa na masahaba, alivyopendwa na maulama wetu waliopita. Je, mapenzi yake ndio sisi tunavyompenda sallallahu alaihi wasallam? Na je, natakiwa tumpende hivi tunavyompenda yeye au kuna mapenzi mengine tofauti? Nisikize na usinifikirie dhana mbaya, bali wewe usikize mambo yangu haya yanatoka kwa Allah na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwamba waman yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, kwamba yeyote mwenye kumtii Mtume Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam kashamtii Allah. Yani taa ya Allah imeambatishwa pamoja na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitii Allah basi ushamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitii Mtume alayhi salam utakuwa ushamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ziko hivi. Kwa hivyo inatakiwa akisema Mtume alayhi salam jambo lolote lisio na mjadala, Sheikh wangu kanifundisha hivi, niliona wazao kwa zamani tukisoma alif ba tulifundishwa hivi. Maadamu kauli ya Rasul alayhi salam imekuja, unasalimisha amri. Shafi rahimahullah atuambia, idha raaitu qawla rasul yuaridu qawli, mkiona maneno ya Mtume alayhi salam inaenda kinyume na maneno yangu mimi Shafi, fadribu bihi aljidara, chukueni maneno yangu mpige nao ukuta mtupe mbali. Chukueni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hakadha yanbaghi lilmuslimin, usiwe na mjadala kwa maneno ya Mtume alayhi salam jambo lolote. Kuna baadhi ya watu waliangamizwa, kuna baadhi ya watu walipata maumivu mbalimbali kwa kukingana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nipe sikio tuendelee pamoja ndugu yangu kwa muda huu. Katika miongoni mwa alama ama alamati hubbi rasulillah, ndio mada yetu, alama za kumpenda Mtume. Ukiona alama hizo nazo, wewe unampenda Mtume alayhi salatu wasallam. Kama hauna alama hizi, kumbuka kwamba wewe bado, hata kama unadai. Imam Ahmad bin Hanbal anasema katika aya ile ambayo qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema Muhammad alayhi salam, kwambia waja umma wako, ikiwa mnampenda Allah basi nifuateni mimi Muhammad alayhi salam. Anasema Imam Ahmad, za'ama qaum mahabbata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fabtalahum bihadhihi alaya. Kuna baadhi ya watu walidai wanampenda Mtume alayhi salam, walidai kupenda Mtume na wakapewa mtihani na aya hii. Ikiwa mnampenda Allah basi fuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio wallahi ni rahisi sana. Uislamu dini nyepesi sana. Inna hadha ad-dina yusrun falan yushada hadha ad-dina ahad illa ghalaba. Dini ni nyepesi na kuna yote atatia uzito kwenye dini hii ila tu itamshinda. Sikiliza, katika miongoni mwa mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na mada hii nilitoa msikiti wa kule chini, nimeona nirudie hapa tena leo, lakini leo ni marefu kidogo au nimepanua kidogo. Jambo la kwanza, ta'dhimuhu wa tawqiruhu wa adamu istihana bi sunnatihi. Ta'dhim, kumtukuza Mtume na kumheshimu Mtume alayhi salam na kutofanya maskhara na mzaha na sunna zake sallallahu alayhi wasallam. Iyaka wa iyaka, ndugu yangu, na kutahadharisha kutofanya mzaha na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Ikiwa unampenda yeye, lazima uadhimishe na kuweza kuheshimu sunna zake sallallahu alayhi wasallam. Kuheshimu kivipi? Ala sabili mithal, jambo lolote Mtume ameamrisha na kaitia uzito kwamba ina kheri zaidi ukifanya, usifanye mzaha. Upate ndugu yako amekata suruali yake ni fupi, alafu anza kufanyia mzaha. Hawa ndio wale wale, hawa ndio wale wale. Yeye hafanyi ala hawa, hafanyi kwa mahaba yake, yafanya lile jambo kuwa Mtume kaamrisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu musbilin, yoyote mwenye kuvuruta nguo yake chini basi ni hatari yaumul qiyama. Ma asfala min alka'bayn fa fi an-nar, nguo yoyote ambayo inavuruta chini kupita kongo mbili, macho ya miguu, ni motoni. Kwa hivyo yule bwana yafanya kwa kuwa ni ibada, lakini mtu anafanya mzaha, si sawa katika sheria. Usifanye istihana bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Au pata mtu anakwenda anakula kwa mkono wake wa kushoto amdan maksudi, kufanya kutweza na kudharau sunna za Mtume alayhi salam. Ikiwa kweli unampenda na alama za kumpenda ziko kwako wewe ndugu yangu, lazima uwe unaadhimisha na kuheshimu sunna zake sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapi nambari 2 hapa? Miongoni mwa sunna zake wanasema kwamba kathratu salatu alayhi, Ni kumswalia kwa wingi. Kila mara unaposikia kitajwa, kuna uchaguzi aina mbili. Unaweza kusema sallallahu alaihi wasallam au kusema Allahumma salli wa sallim alayhi, au kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, mpaka mwisho. Salatu Ibrahimia, Allahumma barik ala Muhammad. Kama ni ndefu, Uislamu nyepesi, sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi, kila anapotajwa. Aliposema kwamba bakhili, kama alivyosema, ni yule ambaye nimetajwa mbele yake kisha hajaniswalia. Zidi kumswalia Mtume alayhi salam kila wakati. Hii ni alamatul hubbi, ni alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni katika nambari yaonyesha kwamba kumpenda Mtume alayhi salatu wasallam. Kuna masahaba ambao Mtume alayhi salam anasema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora zaidi ni watu wangu masahaba, kisha watakakuja baada ya masahaba matabi'in, waliona masahaba lakini hawakumuona Mtume alayhi salam. Lianna sahaba huwa man raa nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa amana bihi wa mata ala dhalika au mata ala al-iman, ni aliyemuona Mtume sahaba kisha akamwamini na akafa katika ile imani. Na anayekuja wa pili ni tabi'in, aliona sahaba na hakuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ni bora. Sisi sijui tuko nambari ngapi, lakini sisi tuko na fadhila kubwa sana. Mtume alayhi salam anatuita ikhwanu, ndugu zake. Masahaba anawaita masahaba wangu, waliosubiana na yeye, walioishi na yeye, walio wengine walifanya machezo katika zama zile kabla hajatumilizwa kuwa mtume, waliishi pamoja. Kwa hivyo akaita hawa ni masahaba wangu. Ama sisi akatuita ndugu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa mahaba, alama ya kumpenda Mtume alayhi salatu wasallam ni kutamani kumuona. Mtu anasema laiti yangu mimi ningezaliwa zama za Mtume alayhi salam, nikaishi naye, nikamuona. Zama zile ilikuwa wahi inashuka, hakuna mambo ya ukabila, hakuna mambo ya kubaguana kirangi, hakuna mambo ya kubaguana kimilango milango kama sisi mambo yetu yamejaa. Bali Bilal bin Rabah muadhin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yatazawwaju bi ukhti Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, ghaniyu min al-aghniya Madina, mtajiri mkubwa miongoni mwa watajiri wa Madina, Abdurrahman bin Auf. Bilal anakwenda anaposa dada yake, anapewa moja kwa moja bila upinzani. Wewe bana maskini, ulikuwa Abdul Habashi, ulikuwa mtumwa bana, leo utaoa dada yangu vipi? Kama vile tumejawa na kasumba mbaya mbaya za kabila za kubaguana kirangi. Angalia wahi inashuka, wewe anakwenda naoa dada ya mtajiri mkubwa Madina bila kubaguana. Lakini mtu anatamani laiti yangu mimi ningekuwepo zama hizo. Mtume aliweza kutia watu adabu, akha baina almuhajirin wal ansar, akafanya undugu baina wale watoka Makka na wale wa Ansar na Khazraj wal Aus. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Hawa Aus wal Khazraj walikuwa wapigana zamani vita viishi vya kijamii, lakini Mtume alayhi salam alipoingia Madina akha bainahuma, akaweka wakawa ndugu na wakawa Waislamu na wote wakawa Waislamu, wasalimiana baada ya miaka yote ni wadui, lakini kwa sababu ya kuonekana Mtume alayhi salam pale wakawa ni watu wa mahaba, wanapendana. Kwa hivyo wakati ule inatakana Muislamu wa leo atamani lao ningekuwa na Mtume alayhi salam. Hii ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni alama lao raani. Mmoja wao Mtume alayhi salam alisema kwamba wale watakaokuja baada yangu mimi hawakuniona, lakini mtu yotamani kwenye moyo wake, laiti yangu mimi ningekuona, ningekutana na Mtume nimuone sallallahu alaihi wasallam, kama wale masahaba walikuwa na yeye wakati ule. Mtu yatoka mbali, Abubakar Siddiq alikuwa anaishi mbali sana na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, lakini ukosi mtu kwenye swala hapa. Na mmoja katika masahaba anaishi mbali, lakini wakati mwingine anapata shauku na hamu kwa nafsi yake, anasema ya Rasulullah, kila ninapokaa mpweke mimi natamani nije kwako pale nyumbani au msikitini nikuone wewe ya Rasulullah. Ndio Mtume alayhi salam akamwambia almar'u man ahabba, kila mmoja atafufuliwa na kukaa katika zumra as-salihin, kwenye kikosi cha watu wema katika waliopenda. Kwa hivyo kila mmoja, falyanzur ahadukum man yukhalil, mmoja wenu aweze kutizama nani rafiki yake, kwamba kuna rafiki yako ndio utafufuliwa. Ukimpenda Mtume alayhi salam utakuwa naye, ukimpenda Messi bwana utakuwa naye. Sasa wewe chagua utapenda nani, chagua utapenda nani. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Idhan min simati mahabbati rasulillah an tatamanna an talqa, utamani kukutana naye japo shafariki, lakini useme laiti yangu mimi ningezaliwa wakati ule Rasul alayhi salam yuko hayyan nikae naye. Kwa hivyo hii ni katika alama ya mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbab, ndugu zangu Waislamu wapenzi, katika baadhi ya mambo muhimu sana ambayo inatakana mtu aweze kujua ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni miongoni mwa mifano ambayo nitatoa moja ya masahaba waliokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walivyompenda mtume wetu haba. Leo sisi hatuko naye, lakini kumpenda ni kupenda sunna zake, kupenda maamrisho yake. Akisema jambo taslimu, unafuata mambo, unafuata jambo lake bila kuwa na upinzani. Shekhe wangu kaniambia. Hii ndio kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumwasi Mtume alayhi salam ni matatizo mengi tunajawa nao ulimwenguni. Ibtiad an kitabu wa sunna ni kukaa mbali kwenye kitabu cha Allah na sunna. Allah anasema, mtu anasema lakini shekhe, si kuna hikma ya hilo jambo ni nini? Hilo hikma la jambo hilo ni nini? Allah asema, mtu anauliza hikma. Na Mtume alayhi salam anasema jambo, mtu anauliza hikma ni nini? Na shekhe wangu amesema nini? La yuqaddamu qawlan ala qawli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, haipaswi mtu yeyote kutanguliza jambo lake iwe la mama yake mzazi, pamoja na taadhim na kumheshimu mzazi wake, haipatikani kauli. Na nitatoa mfano mbalimbali hapa, mtu kutanguliza kauli yake kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vya Badr imethibiti kwamba rawa al-Imam Ahmad ana ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na sala hili, la tamna'u nisaa an yatina almasajida, msikataze wanawake kwenda kuswali misikitini. Ni ibada mashurutin, ni ibada pamoja na masharti. Mwanamke kwenda kuswali msikitini akatazwi, lakini awe na adabu na heshima, alla tataattara, asiwe anatia manukato ya kuweza kugeuza vichwa vya wanaume kuangalia na kutizama au kuangalia harufu nzuri yatoka wapi. Unapata mwanamke anafanya anafukiza nguo yake kwenye udhi na ubani na nini, akitoka aenda nyumbani msikitini, kila mtu yamwangalia, na ni makosa. Mwanamke anapotoka haifai kujitia manukato, na ukimwambia anakwambia shekhe, watakaje bana, wataka ninuke jasho bana. Sio sinuke jasho, lakini haitakiwi kutia manukato ya kuweza tulfitu andhara ni rijalan, kuweza kugeuza nyuso za watu kuangalia harufu nzuri yatoka wapi, ni madhambi. Kwa hivyo wanawake hawakatazi kuswali, lakini waje na shurut. Awalan, alla yakhtalitna birrijalin, wasichanganyikana na wanaume, watia story pale kwa geti, wamesimama tu bado, la haje moja kwa moja aingie msikitini. Na vile vile marashi hayo wawe na adabu zao. Kwa hivyo huyu bwana Ibn Umar anasema kwamba la tamnu nisaa ayatina almasajida, msikataze wanawake kuja kuswali. Faqala ibnu lahu, mwanawe moja kerere kidogo akasema wallahi lanamna'annahun. Sikiza vile watu walivyompenda Mtume alayhi salam, na akiwa hai walimpenda, na nitatoa mifano hapa, na baada ya kufariki walipenda sunna zake na ibada alizoamrisha ziendelee, wakapenda na hawakutaka mtu kuchezea. Kwa hivyo ukisikia hata imama anatahadharisha jambo au khatibu anatahadharisha jambo, usimwekee kikundi kikundi pale, unaanza kuzungumza, huyu alikuja juzi hapa anatuambia nini? Si alikuja akapata wengine wakawa, mbona hakutukataza? Ibada haina mambo ya mujamala, mambo ya kupakana rangi na kupakana mafuta kwenye uso, la. Kwa hivyo huyu kijana wa Ibn Umar anamwambia kwamba wallahi la namna'annahun. Ar-Rasul anasema msikataze wanawake kwenda kuswali msikitini, lakini yeye anasema wallahi tutawakataza. Faqala Ibn Umar mwana Umar, huyu kijana Ibn Umar radhiallahu anhuma akasema kumwambia mwanawe, mtoto wake, uhadithuka an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa taqulu hadha, mimi nakwambia maneno ya Mtume yosema msikataze wanawake kuswali, wewe unasema utawakataza. Fama kallamahu hatta mata, hakuongea na huyo mtoto wake mpaka kafa. Mimi nakwambia maneno ya Mtume alafu unaambia mambo gani nitakataza? Mtume yasema na wewe unasema. Hakuzungumza na mwanawe mpaka akafa. Kuna mtu anampenda Mtume kama hivyo leo? Umeingia nyumbani, mke wako anakwambia mimi hizo hijab sikuzoea nikiwa high school. Vaa hijab. Ah, mimi siwezi. Je, unaweza kumwacha kumtaliki? Je, unaweza kuacha kuzungumza na yeye kwa muda hata miezi mitatu kama huyu alikataa kwa mwanawe? Hii ndio hubbul haqiqi, ni mapenzi ya kisawasawa ambayo inatakiwa katika sheria ya Kiislamu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haifai mtoto akawa na kimbelembele tena na hapa, wallahi nitakataza. Hao wanawake wanakuja kuswali nini hapo? Waende nyumbani. Kwa hivyo wanawake hawakatazi kuswali msikitini, hadithi iko sahihi, lakini wanawake wenyewe waje na heshima. Kwa hivyo kutanguliza huyo mtoto wake kusema maneno haya, akasema sikuzungumzi na wewe milele, na mpaka kafa. Ma kallamahu hatta mat. Wayadhkuru Ibn Hisham radiyallahu anhu fi sirati an-nabawiyya, Ibn Hisham anasema anna imra'atan min al-ansar, sikiza vizuri, mahaba ya hakiki, mapenzi Sio yetu ya kudaidai tuna hakuna mapenzi yote tunampenda Mtume alayhi salam. Ukimpenda kweli lazima umtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal muhibba liman yuhibbu muti', hakika mpenzi na mpenzie lazima wanafuatana, wanapendana, wanatiiana. Sikiza huyo Ibn Hisham anasema katika Sira Nabawiyya, anasema anna imra'atan min al-ansar qutila abuha, mwanamke mmoja katika Ansar. Ansar ni wale wa Madina, walizaliwa pale pale, wameishi pale pale. Kwa hivyo mwanamke huyo baba yake alienda vita vya nini? Vya Badr. Aliuawa, ilikuwa Uhud, si Badr, Uhud. Aliuawa huku kwenye vita vya Uhud. Wa akhuha, ndugu yake pia kawawa huko. Wa zawjuha, na mumewe pia kawawa. Wabnuha, na mwanawe. Narudia, aliuawa baba yake mzazi, akawawa ndugu yake, akawawa mumewe na akawawa mtoto wake. Wote ni familia moja siku ya Uhud. Falamma akhbaruha qalat, mwanamke huyo alipoambiwa bwana, hawa wote wakufa, wamfariki kule vitani na watu wako wote jamani. Alipopewa habari hizi alisema nini? Qalat ma fa'ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, msiniambie mambo ya kuuawa ndugu yangu, mtoto wangu. Mtume alayhi salam nini imempata huko? Ma fa'ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam? Qalu khairan, wakamwambia khair. Mzee unaharibu Ijumaa, mzee unaharibu Ijumaa, mzee unaharibu sala, unaharibu swala yako, wacha kuongea msikitini. Qalu khairan, alimuuliza ma fa'ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu huyo amefanywa nini? Kajeruhiwa, kaanguka, kavunjika, yukoje mtume kwenye vita hivi vya Uhud? Qalu khairan, wakasema mtume yuko salama, hakupata na chochote katika vita hivi. Huwa bihamdillah khairan, huwa bihamdillah kama tuhibbin, kama unavyopenda hawe mtume wetu alayhi salam yuko salama. Baada ya hapo kupata habari mtume yuko salama, hakujua mtoto wake yukoje, mumewe yukoje, kila mtu mumewe yuko wapi, mtoto wake, lakini anataka kufahamu hali ya mtume sallallahu alaihi wasallam yukoje. Baada alimwambia mtume yuko sawa, alisema nini? Qalat arunihi, nionyesheni, sijaamini bado yuko salama, lakini nionyesheni yuko wapi, nizidi kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema nini? Qalat arunihi andhuru ilayhi, nionyesheni mtume alayhi salam yuko wapi, nimtizame jamani. Mke huyu hakushiriki vita, mwanamke haendi vitani, lakini hali ya Waislamu wanaporudi nyumbani, ameambiwa mwanao, mumeo, mtoto wako, ndugu yako wote kawawa. Yeye anasema akhbiruni ma fa'ila nabii, mtume kafanywa nini? Alimwambiwa khairan bihamdillah kama tuhibbin, bado hajaamini, bado yuko salama kama unavyopenda hawe, nionyesheni nimtizame mtume alayhi salam. Mtume alayhi salam alipoonyeshwa yeye alisema nini? Falamma ra'atu qalat, alipomtizama akasema kullu musibatin ba'da jalalin, kila musiba inayopatikana maisha yangu kwenye familia yangu yote baada ya mtume yuko hai, nyepesi kwangu mimi. Hiyo mahaba unayo wewe? Mtu mwenyewe akifa mtoto wake kaambiwa isbiri, kuwa na subra, mtu anapani. Sheikh, wewe hujui ninavyohisi bwana. Mtume maneno yake inatakiwa apendwe kiasi hichi. Ndugu yako, mama yako, nakwambia maneno ya mtume alayhi salam, jisalimishe. Mtume kasema. Kwa hivyo hii mtume alayhi salam yuko hai na watoto wake kafa, mume na kila kitu, anasema baada ya mtume yuko hai, kila musiba yote kwangu mimi hayin, nyepesi na nyepesi kwangu mimi, wala hakuna uzito. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo inatakana mahaba Rasul, na hii ni alama, na hii ni masahaba. Na hivi sasa sisi tuliopo duniani sasa hivi tumpenda kiasi hichi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika mfano wa pili tumalize, anasema watu wa sira wanatuambia katika mahaba ya masahaba walivyompenda Mtume alayhi salam. Kuna msahaba mmoja alisilimu baadaye, lakini kabla hajasilimu anatolea kisa ya mahaba ya masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema lamma qadima Urwa bin Mas'ud mufawidan linabii sallallahu alaihi wasallam min taraf Quraish wa hulafaiha, qala wasifan ma ra'ahu min hubbi sahaba wa ta'dhimihim linabii sallallahu alaihi wasallam.
Huyo bwana anaitwa Urwa bin Mas'ud anatuhadithia kabla hajaingia Uislamu mahaba ya masahaba waliompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtukuza na kumheshimu. Anasema wallahi laqad wafadtu ala almuluk, ana hapa kwa jina la Allah, wallahi nishaenda kwa wafalme mbalimbali, wafdun, yani kikosi cha ngamia na farasi. Ashawahi kuenda kikosi chake kikubwa wakiambana wakiwa na watu wengi group, ameenda kwa wafalme mbalimbali. Wafadtu ala Kaisar, ameenda kwa mfalme Kaisar. Wa Kisra wa Najashi, ameenda kwa Kisra pia, na ameenda kaona Najashi pia, na hao ndio wafalme walikuwa wakubwa za hizo Mtume yuko hai sallallahu alaihi wasallam. Kisra na Kaisar, mmoja yuko Sham, mmoja yuko Rome, bado wa Italy Roma, na mwingine yuko Afrika Najashi hapa yuko Ethiopia. Hawa wote walikuwa wanatikisa dunia kwa ufalme wao wakati huo. Kwa hivyo sema kwamba yeye alishaenda kwa wafalme wote hao watatu, Kisra na Kaisar pamoja na Najashi, lakini anasema wallahi in raaitu malikan qattun, sijawahi kuona mfalme katika wafalme hao watatu milele yuadhimu ashabahu ma yuadhimu ashaba Muhammad Muhammadan, sijawahi kuona wafalme hawa watu wao ambao wanawaongoza wao wanaheshimu wao kama masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanavyoheshimu Mtume alayhi salatu wasallam, wanavyomheshimu na wanavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema wallahi intanakhama nukhamatan, akitoa kohozi Mtume alayhi salam akitoa kohozi khaf illa waqa'at fi kaffi rajul minhum, illa kohozi lile kabla lijaanguka chini, sahaba mmoja anakimbilia anashika lile kohozi, wa pili anakimbilia anashika kohozi kabla kohozi lijaanguka chini. Min hubbihim linabii alayhi salatu wasalam. Sio kila mtu, hadha khas bi nabii alayhi salam, ilikuwa hasa kwa Mtume alayhi salam. Wewe ukienda nje unatema kohozi, mtu anakimbilia ati hii sharifu sijui nini. Hii ilikuwa hasa ya Mtume alayhi salam, tabarrukan bihi, kupata baraka, kwa sababu ile mukhama yake, kohozi lake, mate yake inanukia mazuri, yako inanuka, inanukia, inanuka, inanuka na Mtume alayhi salam. Idhan hata kohozi ambao hata mtu awe na mpenzi awe na msichana mzuri kiasi gani, lakini hawezi kushare brush moja wakapiga. Bahati mbaya wakiteleza ule kapiga yake ni vita ndani ya nyumba. Lakini angalia masahaba na Mtume alayhi salam, mahaba yao kohozi, illa waqa'at fi kafi rajul minhum fadalaka biha wajha, anachukua kohozi lile anapanguza uso wake na kohozi, wajasada, na mwili wake wote. Wewe unaweza kupenda hata kama ni mwanamke hivyo. Angalia masahaba ridwanullah alaihim walivyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kohozi la mtu lapanguza mwili na uso bila kujali hali ya kohozi lile likoje. Hiyo unaweza wewe hata ukipenda habiba mpenzi wako waweza fanya jamani. Idhan anasema min illa waqat fi kafi rajul minhum fadalaka biha wajha wa jilda wa idha amarahum ibtadaru amra, Mtume akiwaamrisha jambo, hata pandeni juu ya mlima mkatoa jiwe lile mlete chini, wote wanakimbia. Angalia leo unaweza kuambia watu sunna za Mtume ni hivi, watu wanakaa pale kikao, wanaanza kukusengenya, wanaanza kukupiga vita, wanaanza kukusemanga kwa sababu wewe unamwamrisha katika jambo. Hivi ndio kumpenda Mtume alayhi salam. Mtume alayhi salam alikuwa akiwaamrisha jambo, ibtadaru fi amri, wanakimbilia. Ibtadaru ay asra'u fi amri au fi tanfidhi, wanakimbia katika kutekeleza lile jambo sallallahu alayhi wasallam. Wa idha tawadda kadu yaktatiluna ala wudhuhi, wakitawadha Mtume alayhi salam akitema mate au maji imetoka kwenye uso, wapigania maji yanatoka kwenye uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji yanatoka kwenye miguu yake, maji yanatoka kwenye ndevu zake, wakimbilia wote, wanachukua wanajipangusa nao. Ridwanullah alaihim. Mahaba kiasi gani! Mahaba hiyo tunayo sisi, twapenda kwamba tunapenda Mtume wetu alayhi salam, waweza fanya hilo jambo, na huo ni mfano kutoka kwa masahaba waliopenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan yaktatiluna ala wuduhi wa idha takallama khafadhu aswatahum, na Mtume akizungumza wote wako hivyo. Leo hadithi ya Mtume inatolewa hapa sallallahu alaihi wasallam, watu wanapiga story pale. Hata Juma, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu kupita sauti ya Mtume alayhi salam. Leo hayuko, lakini hadithi zake ni yeye. Kwa hivyo ukitolewa hadithi ya Mtume ikizungumza maneno ya Allah, watu lazima wawe wanasikiliza na wanaheshimu. Idhan yatakallam khafadhu aswatahum, wananya sauti zao zinarudi chini. Unawasifu katika kitabu cha Swala min Hayat Sahaba, kanu idha jalasu amama nabii sallallahu alaihi wasallam kaanna ala ruusihim tayr. Masahaba walikuwa wakikaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba vichwa vyao kuna ndege amekuja kutua juu ametulia hivi. Ndege akikaa kwenye mti uliotulia analala, lakini mkija upepo ndege anakimbia. Leo mambo ya Mtume yazungumzwa watu kelele, lakini akienda kotini anafanya hivi kimya, hata simu haiwezi kunguruma.
Hivi ndio mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya jamaa, hivi ndio tunatupenda Mtume alayhi salatu wasallam. Idhan tunamalizia, wama yahduruna ilayhi nadhar ta'dhiman lahu, walikuwa hawamtizami Mtume uso kwa uso hivi kwa kumheshimu Mtume alayhi salam, hawamwangalii uso. Leo pengine shekh mmoja anazungumza na mtu, wewe unaambia nini shekh? Wewe usimekuja juzi unataka kuleta, yani mpaka mtu anarushia mtu anamwambia maneno ya Mtume alayhi salam, anamrushia mkono kwenda bana, na ni shekhe wake na ni mtu ambaye anaheshimiwa, ni alim mashallah, lakini angalia mikono kwenda. Idhan leo sisi si mitume, maulama si mitume, lakini wanaleta mambo ya mitume. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima ziheshimiwe. Kwa hivyo unakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hivi ndio anatuamrisha tuheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inshallah taala tukipata muda siku nyingine, kwa sababu leo tumefika mpaka na nusu. Wasallu ala nabiikum kama.